Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Ni nafasi nyingine tunaendelea kukujuza moja kwa moja kupitia YouTube chaneli yetu ya Zaleo TV. Kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Moja kwa moja kulikuwa kuna taarifa kubwa sana kuhusiana na wale watu ambao wanakula mdudu ama wanakula kitimoto. Kuna taarifa imesambaa kuhusiana na minyoo aina ya tegu inayotoka kwenye nyama ya nguruwe, imedaiwa kuwa tishio kwa walaji wa nyama hiyo na kusababisha kifafa kwa binadamu. Lakini kulikuwa kuna undani wa taarifa hiyo kwamba naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustine Ndugulile alitoa tahadhari hiyo akifungua mkutano wa kwanza wa kimataifa na kujadili minyoo hiyo ya tegu inayopatikana kwenye mnyama aina ya nguruwe. Dr. Ndugulile alisema serikali bado haijapata chanjo ya kumzuia mnyoo huyo na ipo katika utafiti wa kuangalia namna ya kuweza kumdhibiti. Alisema walaji wa nguruwe wafahamu kuwa kuna minyoo inayopatikana kwenye nyama hiyo kupitia mayai inaweza kumuathiri binadamu endapo atakula nyama hiyo isiyopikwa vizuri na mboga ambazo hazijaoshwa ipasavyo na kupikwa vizuri. Lakini moja kwa moja Dr. Ndugulile alisema athari zinazotokana na kula nyama hiyo ni kubwa, ikiwemo kupata ugonjwa wa kifafa, tatizo ambalo limeshaingia nchini Tanzania na limeanza kuathiri zaidi ya mikoa ya Manyara, Njombe, Mbeya na Songwe, bila kusahau mkoa wa Arusha, huku asilimia 16 ya wananchi wanaoishi mikoa hiyo wakiathiriwa na ugonjwa huo. Lakini pia aliwataka wafugaji kupata ushauri na saa kutoka kwa wataalamu wa kilimo na mifugo. Lakini pia wanaochinja mifugo hiyo aliwataka wapate ushauri zaidi kutoka kwa wataalamu ambao wanahusika. Lakini ushauri wa mwisho aliweza kuwashauri watu wanaopenda na wanaokula nyama ya nguruwe ama kitimoto waweze kukipika na kive vizuri ili kuweza kuepukana na gonjwa hilo. Lakini hata hivyo alisema wafugaji wanaweza kuzuia mifugo yao kuzagaa na kumpima mnyama kabla ya kumchinja. Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya magonjwa ya binadamu NIMR Profesa Yunus Mgaya alisema wanatekeleza mradi huo kwa kukusanya taarifa za mnyoo huyo ambaye anapatikana kwa kula mboga zilizobeba mayai yaliyotokana na kinyesi ama vinyesi vya nguruwe, bila kusahau kinyesi cha binadamu. Lakini pia aliweza kutuambia mradi huu unatekelezwa na nchi zingine mbili Afrika, Msumbiji pamoja na Zambia, na tunashirikiana na wadau wetu wa utafiti wa Ujerumani kutoka chuo kikuu cha Munchen. Aliweza kutuambia hayo. Lakini kaimu mkuu wa idara ya tiba ya mifugo na afya ya jamii ambaye pia ni mkurugenzi wa mtandao wa utafiti wa kisayansi Profesa Helena Ngoi alisema mnyoo huyo ni hatari kwa sababu anaweza kuleta athari katika utumbo na ubongo wa binadamu. Moja kwa moja yalikuwa ni hayo katika taarifa na habari ambazo zinaendelea kuenea mitandaoni kuhusiana na moja kati ya habari kubwa ambayo iligonga vichwa vya habari hasa kwa watu wanaopendelea kula mdudu ama kula kitimoto. Shukrani sana. Kama bado hauja subscribe katika chaneli yetu nzuri ya Zaleo TV, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV.